Sasa hivi ni wakati wa kalima, lakini tunaomba wale ambao watakuwa wamepata bahati ya kusema dakika ni tano tano tu, kwa sababu Sheikh Shabani ni kijana wenu, mnamfahamu na wasemaji wapo wengi sana. Abu Yaqub ndio msemaji wetu wa kwanza, dakika 5. Abu Yaqub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali nitambue uwepo wa mashehe na viongozi wetu wa dini, walimu zetu, walimu wa walimu zetu. Mniwie radhi nitosheke kwa kusema hivi kuwa nimeonyesha kuthamini uwepo wenu, lakini viongozi wetu wa serikali walioko hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, nimethamini na kuheshimu uwepo wake katika maeneo haya. Nimepewa dakika 5 niweze kusema katika hafla hii, japokuwa lisanul hali inazungumza kwamba kwa uwepo wa mashehe walioko hapa sina ile istihqaqi ya kusema, lakini kwa kuwa imeshakuwa amri, tena amri yenyewe ni mutlaq, imeepukana na qaraini zote zinazopondoa maana ya wujub, imeniwia lazima kusema. Nimekumbuka yale maneno ya Imamu Shafi'i, al-akhdhu bil usuli min af'ali dhawi al-uquli, kufanya kwa kutegemea ama kwa kutumia misingi ya dini, Qur'ani, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika matendo ya watu wenye akili timamu. Kaka yangu Sheikh Shaban Saleh Pembe anaingia katika jumla ya wale waliozungumzwa na al-Imamu Shafi'i, kuweza kutafakari katika akili yake juu ya jambo kama hili la kuwaombea dua wazazi wake, akaweza kutukusanya katika maeneo kama haya kwa ajili ya kulitekeleza hilo. Hii inaonyesha kabisa ni mtu anayeyafanyia kazi vizuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Qur'ani, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tayari ameshahukumu, ameshawajibisha Mola wako kwamba asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye tu, lakini wazazi wawili watendewe wema. Allah subhanahu wa ta'ala aliambatanisha ile a'dhamu huquqihi na a'dhamu huquqi albashar. Mwenyezi Mungu ana haki zake ambazo tunatakiwa kuzitekeleza, lakini ile haki kuu katika zote Ni tauhiduhu subhanahu wa ta'ala, kumwahidi Allah subhanahu wa ta'ala na kutomshirikisha na yeyote katika ibada. Hii ndiyo a'dhamu huquqillah. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akaiambatanisha na a'dhamu huquqil bashar, ambayo ni kuwatendea wema wazazi wawili. Hiyo ndiyo haki kuu katika haki za kibinadamu. Sasa inawezekana sisi vijana wadogo wadogo tukawa tunaelewa kwamba ile birrul walidain, kuwatendea wema wazazi wawili, eti kuna koma kwa wale wazazi kuwa hai, wakishakufa basi ule ujubu wa kuwatendea wema umekwisha. La, Sheikh Shaaban aliyatafiti vizuri maneno na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akagundua hapana, bado wajibu wa kutekeleza ile haki kuu ya kibinadamu ya kuwatendea wema wazazi wawili inaendelea hata baada ya wazazi kuwa tayari wameshaondoka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa katika kikazi chake, anatunukulia katika sunani yake Al-Imamu Abu Dawud akiipokea hadithi kutoka kwa moja wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alisimulia ya kwamba wao walikuwa wamekaa siku moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghafla akatokezea mtu akaja pale kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mtu yule akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, hal baqiya min birri walidayya shay'un abarruhuma bihi ba'da wafatihima, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi pamebakia chochote katika kuwatendea wema wazazi wawili ilhali wazazi wale wameshakufa tayari? Kuna chochote nimebakisha mimi cha kuwafanyia wema hao wazazi ilhali wameshakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, ndiyo, bado unavyo vilivyobaki au vipo vilivyobaki ambavyo kwa kuvifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzingatia kuwa nawe ni katika watu wenye kuwatendea wema wazazi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mambo matano, sitoyataja yote. Jambo la kwanza akasema as-salatu alaihima. Jambo la pili akasema wal istighfaru lahuma. Haya ndiyo mambo mawili ambayo Sheikh Shaabani ametukusanya hapa kwa ajili ya kuyatekeleza. As-salatu alaihima, kuwaombea dua, lakini wal istighfaru lahuma, na kuendelea kuwatakia msamaha katika makazi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awaweke wazee hawa tuliowakusanyikia hapa, lakini na Waislamu kwa ujumla katika makazi yaliyokuwa mazuri, ajalie makaburi yao kuwa ni viwanja katika viwanja vya pepo, lakini asivifanye kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Abu Yaqub, Mwenyezi Mungu akupe kila la khair.